Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Washhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi huwa wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ninaanza kumsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ametukuka Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mfano katika ufalme wake. Ninazitaka ziada na rahma na amani za Allah tabaraka wa taala zizagae maeneo aliyolazwa kipenzi chetu, mwalimu wa umma huyu, mtume wetu Muhammadun
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallama. Waheshimiwa watukufu Islam, maneno mazuri ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenendo uliokuwa bora kadhalika mzuri ni mwenendo wa mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallama. Jambo baya katika dini yake Allah tabaraka wa taala ni jambo la uzushi watukufu Islam, lisilokuwa na asili katika kitabu, lisilokuwa na asili katika maneno ya Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
lisilokuwa na asili katika mwenendo wa maswahaba viumbe bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lisilokuwa na asili watukufu Islam katika zile karne bora ambazo Mtume alayhi salatu wassalam ameziashiria katika hadithi iliyokuwa sahihi, zisiyokuwa na asili katika zile karne bora ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema karne bora ni hii karne yangu, kisha ile ambayo itakayofuata hii karne, kisha ile ambayo itayofuata hiyo ya kufuata.
Sallallahu
Hizo ndizo karne bora watukufu Islam.
Yule atakayekuja na jambo ambalo halikupatikana ndani ya kitabu cha Allah, halikupatikana ndani ya maneno ya Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallama, halikupatikana ndani ya maisha ya maswahaba, Allah subhanahu wa ta'ala waridhie, halikupatikana katika karne zilizokuwa bora ambazo alizoashiria Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu huyo afahamu kuwa jambo hilo ni uzushi, na uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja mwa sababu zitazompeleka mja katika moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwanza atukinge na upotevu, pili atuepushe na moto wa Jahannam. Watukufu Islam, kama tulivyozungumza wiki iliyopita katika darsa letu la fiqhi, tukasema kwamba hili darsa la fiqhi sawa na masiku ambayo tumo ndanimo, itabidi lisimame kwa muda mchache, tuzungukie masala mazima ambayo yataambatana na swaumu za Muislam. Watukufu Islam, katika darsa letu la fiqhi tulikuwa kipengele cha suna za sala, tukasema hichi kipengele tutakisimamisha na wiki ijayo bimashiatillahi taala, ambayo ndiyo hii wiki ya siku ya leo, tutaanza kuzungumzia masala mazima ya swaumu. Lakini watukufu wa Islamu, kabla ya kuzungumzia swaumu, kuna hadithi ambayo ningelipenda wanaotufuata kwa vitabu wafunue ukurasa wa 45 katika lile darsa liliyopita, hadithi ya mwisho kabisa ndiyo nitairejelea katika kuisharehesha mara ya tena, kisha tuanze masala ya swaumu. Hadithi hiyo watukufu wa Islamu inasema nini? Anatuambia mtungaji wa kitabu, wa fi hadithi Abi Humaid As-Sa'idi radiyallahu anhu fi sifati salati an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na katika hadithi ya Abi Humaidi As-Sa'idi, Mwenyezi Mungu amridhie, alipokuwa akizungumzia katika sifa ya sala ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alifikia kipengele mtume akasema, thumma sajada fa amkana anfahu wa jabhatahu, kisha Muislamu asujudu ardhini, awezeshe pua lake na papa lake la uso, vyote viwili hivyo viweze kufika ardhini. Bimaana anaposujudu Muislamu ahakikishe pua lake, ahakikishe papa lake la uso limegusi ardhi. Wanaha yadaihi an janbaihi, kisha mtume akasema ajitahidi Muislamu anaposali akiwa kwenye sijida, wanaha yadaihi, An janbaihi, ajitahidi aweke mbali mikono yake miwili pembezuni mwake. Huyu mkono uweke mbali kidogo, na huyu wa kusoto upanue kidogo pembezoni mwako. Wa wadaa kafaihi hadhwa mankibaihi, na ajitahidi hivi viganja viwili vya mikono anapokuwa kwenye sijida, kichwa kimefika chini, papa la uso kabisa limegusi chini na pua limegusi chini, ahakikishe hivi viganja vyake vya mkono viko kadiri na mabega yake, bimaana pembezoni mwa mabega. Rawahu Abu Daud, hadithi hiyo alipokea al-Imamu Abu Daud. Wa fi lafdhi lahu qal, na katika matamshi yake mengine anasema wa idha sajada, na hapa ndio makusudio yangu ya mimi kurudia hichi kipengele. Wa idha sajada, na anaposujudu Muislam, faraja baina fakhadhaihi, ajitahidi afungue, ajitahidi apanue haya mapaja yake. Bimaana unapokuwa kwenye sijida, mapaja yako miguu isibanani hivi imefungana, mguu dogo, mguu mmoja afwan, upanue kidogo, na huyu ili paja lingine ile umelipanua kidogo, maana pawe distance entre ili paja la kuume na hili paja la kusoto. Ghairi hamilin batnihi ala shay'in min fakhadhaihi. Hapa ndio nataka nipashareheshe. Ghairi hamilin batnihi, unapokuwa ulipanua hili paja kidogo kwenye sijida, usibananishi miguu yako imefungua, usifungi miguu yako, mapaja kidogo yao yako na nini, pawe kwa uwazi kidogo, mguu huku na mguu huku, paja huku na paja huku, wewe uko na sujudu. Ghairi hamilin batnihi, haya mapaja yako uhakikishe yasibebi tumbo lako. Kuna mtu katika kusujudu anasujudu, lakini hili tumbo linagusana na nini? Na paja zake. Mtume hakusujudu hivyo. Haya mapaja yako jitahidi hili tumbo sio ndo paja zibaki zinabebelea tumbo lako, hapana. Tumbo usiligusi kwenye nini? Usiligusishi mapaja yako. Na ukitaka kusujudu hivyo, bimaana ile sehemu unayosujudu jitahidi paweka distance kidogo, kama vile umenyoka kidogo. Lakini ukisujudu sana umejikunja, kichwa kikasogea huku sana, pasina kukisogeza mbele kidogo, utajikuta tumbo lako paja ndo linabaki linaishikilia au linalishikilia. Wa khasatan kwa wale ambao walijaliwa matumbo makubwa, atajikuta yale mapaja yake ndio anabaki anabeba tumbo lake kuna sujudu. Hapana, usisujudu hivyo. Jitahidi tumbo libakie kivyake na mapaja yako yabaki kivyake, alafu uko na nini? Una sujudu. Hayo ndiyo maneno niliyarejelea wiki iliyokwisha. Nilikuwa niliyatafsiri nikasema kwa wale wajawazito, haswa wanawake. Lakini mradi hapa haswa haikuwa kwa wajawazito, ilikuwa kwa wale wenye matumbo makubwa. Na tukasema mwaminifu ni vizuri, mwaminifu hapasi kuwa na tumbo likubwa. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa anachukua bakora watu wa matumbo makubwa anawapiga fimbo. Wewe kuna tumbo likubwa vipi? Hii ni dalili ya mtu mnafiki, kwa sababu mnafiki anakusanya halali na haramu vyote. Lakini muaminifu wa sawasawa mara kwa mara anakuwekwa kwenye swaumu, mara nyingi anafunga, na siku ambazo hafungi anapokula hali mpaka akapitiliza. Si mnaona kama hivi, mwesubirini Ramadhani ifiki. Shekhe, kuna mtu akiikaa kwenye sinia ya iftar Anapakia hadi tumbo linavimba linakuwa likubwa. Tumbo likivimba anashindwa gisi ataliinua, anabaki amejinyoosha kwenye hema. Eh bana, we ni aje? Au siku ameshaadhini tukasali tarawih. Eh bana, wallahi nimeshiba sana bwana. Mimi naona kama leo sitasali tarawih, tasalia nyumbani. Muislamu hapasi kula sana, watukufu Waislamu. Unapokula jitahidi tumbo lako uligawe sehemu tatu. Ile sehemu ya chakula usishindili chakula kingi. Na moja mwa asbabu zinazodhoofisha mwili wa mwanadamu ni mtu kula. Kula sana kunadhoofisha mwili wa mwanadamu na kunaleta maradhi ndani ya mwili na kunapunguza umri wa mwanadamu kwa utashi wa Mwenyezi Mungu. Lakini katika asbabu zinaleta maradhi ya mwanadamu kupakia sana. Sasa kuna watu mwezi wa Ramadhani, subhanallah, haya tunaona hata majumbani Sheikh, kuna mtu anafunga, akiona mtu anapita, kaka njoo kwanza, na wewe mimi nitakulega ile yako siku gani? Si uniuzie hata mandazi pale. Wewe uko swaumu? Ah, niuzeni tafuturu. Mpe mandazi 2000 anaweka. Pakipita mwingine, mama fulani leo iftari ni chapati. Nilikuwa nasema usinisahau kuchapati. Yuko na mandazi ndani, Aisha omba chapati. Wallahi naona nyinyi alhamdulillah leo mmekoga kauji kalimawe, ana hamnako. Saidie uji, anaomba. Yaani mtu anafunga na uroho. Inapofika saa 12 unamkuta yuko na chapati, yuko na jelebi, yuko na mandazi, ndizi. Shekhe, adhana inatoka, muadhini hapa hasubiri hata adhana ishi. Allahu akbar, Allahu akbar, wa Aisha weka chapati, cha, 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 ndizi, maji, ule uji wake anatazama ni pashe. Shekhe hajasali, tumbo lishakuwa likubwa. Shekhe, huyu mtu yuko naenda anajua mwenyewe. Na ndiye maana sisi tuko tofauti na wenzetu. Mimi nimeishi Saudi Arabia zaidi ya miaka 10. Wao wanapotoa adhana wanatoa dakika 5 za mtu kufuturu au dakika 7 za mtu kufuturu. Jifikirie hizi dakika 7 za mtu kufuturu, utafuturu nini? Sheikh, iftar ni chapati kakipande au kamkate kakipande na tende na maji au na maziwa. Mnamaliza kufuturu pale pale mnasali. Ile ndio iftar Sheikh. Mkimaliza mnabaki mnatulia msikitini, wenye kusoma Qur'ani, wenye kumsabih Mwenyezi Mungu, mnasubiri liisha. Huku kwetu sasa, huku kwetu adhana inatoka, mtu yuko na sashe ya vitumbua, yuko na chapati, yuko na jelebi, yuko na galeti, yuko na gato. Shekhe amejaza, alafu vyote anataka avipakie kabla ya sala. Alafu anakuambia sijafuturu, anakwambia hajafuturu. Anakuja kusali, tumbo amelipakia limevimba sawa sawa. Akitoka sasa hapa ndo anaenda sasa kuchafua meza. Unaona mtu anakula hadi unamshangaa. Sasa wewe utasali tarawih kweli? Basi mimi haini madogo shekhe. Anapakia, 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 anapakia shekhe. Ikifika tarehe 5 mwezi wa Ramadhani, akikunya ile rehe huku, watu wanatafutana shekhe. Watu wanatafutana shekhe. Nini? Amechanga sana. Huyu sio mwenendo wa maswahaba watukufu Islam. Tujitahidi tu tunakula kidogo. Tujitahidi tunapokula tumbo letu tuligawe sehemu tatu. Sasa kuna mtu anapofika katika sahani ya chakula anaona hivi nimekipata hivi, kuna saa usiku sitakipata, anapakia, anaweka na reserve. Ngamia ndio inakulaga na reserve. Ngamia inakulaga na reserve chakula hata miezi 6. Sasa kuna binadamu wako hivyo, anapakia anaweka na reserve ya usiku. Anajua pa usiku kama sikupata hapa inapita free, inapita free. Haya sio mafunzo ya Mtume alayhi salatu wasalam. Tunaingia moja kwa moja katika darasa letu la swaumu watukufu Islam. Tayib, kitabu siyam, kitabu cha swaumu. Watukufu Islam, tuko katika masiku matukufu, miezi bora, Maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wenzetu walikuwa wanajiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa idadi ya miezi misita, wako wanajiandaa kupokea mwezi wa Ramadhani. Lakini sisi kuna watu hadi leo bado wanaishi na vimada vyao. Atasubiri bado siku mbili Ramadhani, anamwambia mama fulani, unaonaje? Kesho Ramadhani, unaona tuende kwenu, alafu Ramadhani kiisha nitakurudisha. Sheikh, huyu ni mchezo katika dini. Unajua kama uko katika madhambi, kisha unamwambia nenda kwenu juu ya Ramadhani, ikiisha nitakurudisha. Man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana qad mat. Yule alikuwa anaabudu Ramadhani ajue Ramadhani tayari itakuja na itaondoka, ni miezi kama miezi mingine. Waman kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Lakini yule anayemwabudu Allah ajue Mwenyezi Mungu yuko hai hata baada ya Ramadhani ambayo unasema utamrudisha huyo kimada. Mola wa Ramadhani bado yuko hai, wala hachukuliwi na umauti. Mwenyezi Mungu tujalie wale ambao tunaishi na vimada, tukiwapeleka majumbani kwao tusiwarejeshi isipokuwa tumefunga nao ndoa. Waislamu itikeni amin.
Amin.
Waheshimiwa watukufu Waislamu, tunaingia katika mafunzo ya mwezi ya swaumu, afwan, taarifu siyam. Tumeanza kitabu siyami, taarifu siyam, kitabu siyam, taarifu siyam, kitabu cha swaumu, maana ya swaumu, taarifu ya swaumu. Swaumu ni nini? Asiyamu fi lughati, asiyamu fi lughati, neno swaumu katika lugha al-imsak. Swaumu katika lugha, funga katika lugha, al-imsak ni mtu kushikamana au mashikamano. Barakallahu. Au mashikamano. Wasiyamu wasaumi, hili neno siyam, asiyam wasaumi, min swama yasum, linakuja katika neno swama, amefunga, yasumu, anafunga. Kwa sababu gani? Hili neno asiyam wasaum masdaran, ni chimbuko. Haya ni maneno ambayo yako katika uwasilia wake. Limetoka katika neno gani? Katika neno swama yasumu. Swama bimaana amefunga, yasumu bimaana anafunga. Saumu kilugha ni mashikamano au kushikamana, lakini kisheria sasa hili neno swaumu, wa fi shar'i, swaumu kisheria al-imsaku anil muftirati min tulu'i al-fajri ila ghurubi ash-shamsi ma'a niyyati. Al-imsaku anil muftirati min tulu'i al-fajri ila ghurubi ash-shamsi ma'a niyyati. Swaumu kisheria ni mtu kushikamana anil muftirat, na mambo ya chakula au mambo ya kufungua. Makusudio hapa anil muftirat ni yale mambo ambayo asili ya mwanadamu anapolala anaamka, anapiga mswaki. Baada ya kupiga mswaki, kuna kile chakula ambacho anachoanza kukila. Chakula unachoanza kukila ndio kinaitwa iftar, kile chakula cha asubuhi. Ukikichelewesha ukakila saa 4 kuanzia asubuhi baada ya sala ya alfajiri ya ujala, ukaja kunywa chai yako saa 4, ile ni iftar. Ukikila saa 7 ni iftar, na ukikila jioni Ile ni iftar, manake ni kile chakula ambacho mwanadamu anaanza kuweka ndani ya tumboni mwake baada ya kuwa ameamka. Sasa swaumu ni kushikamana na hichi chakula usikili, si ndio jamani? Lakini kuanzia muda gani? Min tului alfajiri, wakati kuanzia kuchomoka kwa alfajiri, ila ghurubi shamsi, hadi jua kuzama. Maa niyati, pamoja na mtu uwe umeweka nini? Umeweka nia. Na hapa kuna masala makubwa watukufu Islamu. Swaumu ni mtu kushikamana na kile chakula ambacho tulizoea kula tunapoanza siku yetu, ukashikamana usikili kwa muda maalumu kuanzia kuchomoka kwa alfajiri, na makusudio hapo ni alfajiri ile ya pili, hadi kuzama kwa jua. Huyu muda ukishikamana na kile chakula usikili, bimaana ukajiziwia, katika lugha nzuri, ukajiziwia kutokula kile chakula kuanzia kuchomoka kwa alfajiri hadi jua kuzama, hapo unakuwa umefanya nini? Umekuwa umeswaumu, lakini maaniyati, pamoja na nia. Ayuha almuslimun, watukufu Islam, watu wengi leo wanaswaumu pasina kuweka nia. Hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, naileta katika taaliq, yule ambaye hatoweka nia utapoandama mwezi wa Ramadhani, fala siyama lah, mtu huyo hana swaumu.
Sallallahu alayhi.
Bimaana tunapofika tarehe 29 za mwezi wa Shaaban, kwa sababu watukufu Islam, asili ya kalenda ya Kiislamu, mwezi wa Kiislamu unamalizika na 29 au 30, si ndio? Inapokuwa tariki 29 leo, bimaana ikiwa huyu mwezi utaisha na 29, na hapa tusahihishe kauli. Kuna watu wanasema eti ikiwa huyu mwezi ni mpungufu. Jamani, hapawagi mwezi mpungufu katika Uislamu. Ule mwezi ambao unaisha na 29 umekamilika. Sio kwamba unakuwa pungufu, ndo idadi yake ilivyopangwa na Mwenyezi Mungu, umalizike na siku 29. Haya mambo ya kusema eti mwezi mpungufu au mwezi kamili, tuyasahihishe ndani ya ndimi zetu. Mwezi ukiisha na 29, tangazo, na tutafika hicho kipengele, linatangazwa moja katika nchi za Kiislamu au nchi yoyote. Anaweza katokea Burundi mtu Allah akamuwafikisha akauona mwezi akatuletea habari, tukimwona huyu mtu ni mwadilifu, dini inatuambia tufunge, si ndio? Jambo la kwanza Mtume alikuwa anasemaje? Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam والتوفيق لما تحب وترضى ربي وربك الله hilalu rushdi wa khair. Ukishaomba hiyo dua, Allah jalie huyo mwezi uwe ni kheri kwako na hadi mwisho. Jambo la kufata, weka nia ya swaumu, kwa sababu yule atayefunga mwezi wa Ramadhani hakuweka nia hapa mwanzoni. Hadithi ya Mtume, si maneno yangu, fala siyama la, hana swaumu. Wengi tunafunga Ramadhani hatuweki nia mwanzoni. Kuna hadithi nyingine ilikuja kubainisha ikasema, basi endapo atakuwa ameghafilika, hadithi nyingine hiyo, ajitahidi kila siku usiku asilali wa ila aliweka nia. Maana unaweka nia, kesho nitaswaumu, jioni kesho nitaswaumu, Jioni kila unapomaliza kufuturu weka nia kusomu kesho, kwa sababu ibada zote ndani ya Uislamu zinaenda na nia. Lakini ya kila siku unaweza ukaghafilika. Ni bora ushikamane na hii ya kuweka nia ya mwezi mzima tu pale ambapo mwezi unaandama. Ikiwa umeghafilika siku miongoni mwa siku za Ramadhani, labda ukuweka nia, we tayari uliweka nia huku mwanzoni. Wengi tunafunga hatuweki nia. Na nia, watukufu wa Islam, nafasi yake ni moyoni. Bimaana pale mwezi unapoandama, weka nia moyoni mwako wa kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wala haihitajiki mpaka uzungumze mdomoni. Hapana, nia mahalluha alqalb, fasi yake ni nini? Ni moyoni, isipokuwa tu kwenye ibada ya hija. Ukishafika katika zile mawaqit, ukishaweka ihram zako, unasema labbaik Allahumma hajja, na kuitika Mola. Hiyo ndiyo nia pekee ambayo mtu anaitoa katika matamshi. Zinazobaki mahali pake ni wapi? Moyoni. Tayib. Baada ya hapo, watukufu wa Islam, tujitahidi tusiwi tunasahau kuweka nia inapofika ile siku ambayo wanasema jamani, kesho saumu inaanza, kwa sababu ukifunga bila nia unaweza ukajikuta Ramadhani inaisha hakuna lolote ulilopata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waheshimiwa watukufu wa Islam, tunaenda fadlu siyam, fadhila na ubora wa swaumu. Fadlu siyami, fadhila na ubora wa swaumu. Warada fi fadlihi ahadithi kathiratin minha, imethibiti katika fadhila zake, fadhila za swaumu, hadithi nyingi, miongoni mwazo anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qal, ya kwamba siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesema, qala Allahu azza wa jal, anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni hadithul qudusi, maneno ya Allah kwa mtume direct. Mtume anayatuambia, Mungu anasema hivi, anasema Allah tabaraka wa taala, kullu amali ibni adama lah illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kullu amali ibni adam lah, kila matendo anayotenda mwanadamu hayo ni yake. Sali, hayo ni yako. Toa sadaka, hayo ni yako. Nenda hospitali kuona wagonjwa, hayo ni yako. Unge undugu, hayo ni yako. Allah tabaraka wa taala anasema hayo ni matendo yako, isipokuwa swaumu. Katika ibada tuko na ibada nyingi, lakini Allah tabaraka wa taala kuchagua swaumu akasema hiyo swaumu ni ya kwangu mimi, fa innahu li, hiyo ndiyo ibada yangu, wa ana ajzi bihi, na hiyo swaumu mimi ndio nitakayekulipeni. Haya maneno ya Allah ni moja mwa mambo yanayoonesha utukufu wa nini? Wa swaumu. Allah kujisegamishia hii ibada kuliko ibada zote ni moja mwa mambo yanatuonesha utukufu wa swaumu, watukufu wa Islamu. Allah akasema hiyo ni ya kwangu mimi. Hapa tunapokuwa tumekaa tunasali jamaa, watu wengi Sheikh. Kuna watu hapo wanakuja kusali jamaa, lakini nia zao wapi? Aliona amekaa kwenye ligalala kahawa, ukawadia ule muda wa sala. Ulipowadia ule muda wa sala, akaona kama si kwenda kusali tasikia taibu wallahi. Wengine wote wanaenda msikitini, akaja na yeye msikitini kusali. Ile nia haijawa ya sala, bali nia ni kutaka watu wasimuone kama hakusali. Kuna watu hapo wanatoa sadaka, Anatizama kwanza watu, anaona hapa nikitoa sadaka yangu wataniona leo jamani kubwa. Anachukua mfukoni, anapekua, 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 anafika mwile noti 10,000, anaitoa, anaikokota, anaikokota. Akishaishika hivi, tazama kisa anaishika, anakuja anapekua watu kule, cha, anapekua tena, cha, na 10,000 yake, anakuja pambe, chukua, chukua. Hapa anataka nini? Watu wamsifu. Alitoa 10,000. Na mtangazaji akiona 10,000 unasikia jemedari. Hawa ndio majemedari wa Allah. 10,000. Shekhe, kuna watu wakikwambia wanavyotoa. Muhadhara ulikuwa Uganda hapa, dakika 2 watu walishaeneza milioni 300. Dakika 2. Wallahi usifikiri utani, mtu akikuhadisia utafikiri shekhe. Anasimama mmoja, watukufu wa Islam, ulifikia muda wa watu kutoa sadaka, tunataka tutengeneze jumba la Rosha ambalo litakuwa lina nini, linatazama mambo ya Uislamu katika East Africa, makao makuu Uganda pale. Shekhe, makarimu wa Allah njooni. Anasimama mtu wa kwanza, mimi ninakubali milioni 50 Sheikh, wallahi milioni 50. Anatoa kontakti ya gari, anawapa watu, nendeni kwenye gari, milioni 50 zinakuja. Mtu mwingine unasikia, Sheikh, mimi natoa milioni 30. Haya yanapatikana Sheikh, wamo makarimu wa Allah, minal mu'minina rijal. Sheikh, miongoni mwa waaminifu kuna vidume, hawa ndio vidume vya Allah. Mwingine anasema mimi Sheikh najikubalisha kuanzia fera beto zote za hiyo etage, gharama mniweke mimi mkichwa changu. Takbir, Allahu Akbar. Wallahi haya yanapatikana, wako hawa watu Sheikh. Mwingine anatizama pamekaa kimya, anasema waimamu wote wanaokuja katika muhadhara wanani, waimamu wote wanapandisha, kila imamu namtolea milioni mbili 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 mbili, anaenda mgana. Sheikh, dakika 10 hivi watu washeneza milioni 400. Milioni 400. Hapa Sheikh, ili bado tunadaiwa, ili bado hatujamaliza deni.
Na maneno wanatoa.
Na hapa ndo kuna makarimu walituambia msinitaje, anajitolea naenda. Lakini pamoja na hayo, wallahi watukufu Islam, nchi yetu ya Burundi bado tungali nyuma sana sana ukilinganisha na nchi zingine. Hapa anaweza kasimama mtu akaomba tangazo shekhe 100,000, akapiga kelele mpaka ule upofu wa ndege ukamtoka humu, akaambukia franga 26,000, mpaka walete aya za kifo pale kaburini pana hivi, ndo mtu anatoa shekhe. Shekhe, katika mlango wa kutoa, unapotoa sadaka, wewe kutoa kwako ile sadaka wakila wasili, tayari ujira wako mbele ya Allah tabaraka wa taala umeshaandikiwa shekhe. Si tunakosa tala pale, hili hatujamaliza, tuko natafuta la pale watakula. Tulitoa tangazo tukasema, jamani, msituletei pesa, tukuelekeze sehemu uende ulinunue, kuja na fundi wako alibandike, kama atakuomba 10,000 kama ni 20,000, alafu tuone mtu mwenye atakuja alingoe aende aliuzishe yale hela, tuone atatoka wapi. Allah tusamee na tuelekeze. Watukufu Islam, Allah tabaraka wa taala kuchukua ibada tukufu ya saumu akasema hiyo ni ya kwangu mimi na mimi ndio nitakayelipa. Ibada nyingi zinaendana na maonekano wa watu. Leo kuna watu wanaenda mahospitali, mnaenda mahospitali, acha na mimi nije tushirikiane tutembelee mahospitali. Lakini swaumu ni siri baina yako wewe na nani? Na Allah. Ukijikalia kimya mwezi Ramadhani hata usisemi, hakuna mwenye anajua kama utakuwa umekula, si ndio jamani? Sio zile ibada za kuonekana, ni siri baina yako wewe na Mola wako. Ndiyo maana Allah akasema hiyo ni ya kwangu mimi na mimi ndio nitakayoilipa. Hivi mnajua watu wengi Ramadhani hawafungi. Watu wengi Ramadhani hawafungi. Tena wamokope Allah tabaraka wa taala. Kuna watu unapoandama mwezi wa Ramadhani, bado siku mbili tu udiriki mwezi wa Ramadhani, anaenda kwa mganga anamwambia niandikie ordonance ya kuonyesha kama mimi maradhi yangu Hayaniruhusu kufunga mwezi wa Ramadhani, hata nitapokula watu wasishtuki. Sasa lakini wewe si Muislamu nani? Sasa wewe nini? Anatoa 20,000, akimpiga pale 20,000 jamaa anaandika na nini, hachukui. Mwezi wa Ramadhani afungi Sheikh. Kuna watu wana mikona yao. Haya marestora yanapatikana hapa Quartier Nefu hapa hii quartier kikatakata hivi kuna huko Sodeko huko kuna marestora pale wanajificha jifichaga. Sheikh, pale tushaona Waislamu wengi Sheikh, mwezi wa Ramadhani wanakula Sheikh. Mwezi wa Ramadhani anakula pale anakula. Ibada ya saumu unaweza ukashinda ndani, ukachukua jivu ukala, ukachukua chapati ukala. Hakuna anayekuona. Sio hizi ibada zingine zenye kila mtu anakuona. Allah akasema hii ibada ni ya kwangu, yeye ndio anajua wanaofunga sawa sawa. Sawa watukufu wa Islam. Wasiyamu junna, na asili ya swaumu ni ukingo. Wengi leo katika kufunga wanajua swaumu inamziwia mtu kula tu. Hapana, swaumu inakuziwia na yoyote machafu, lolote lile ambalo ni la haramu, jitahidi uepukane nalo. Shekhe, huko katika swaumu usisikilizi miziki, uko ndani ya swaumu, hifadhi macho yako yasitazami vya haramu. Vijana wengi leo wanafunga maskini simu zao, simu anaingia Facebook wa akifika katika vitu vya haramu atachukua dakika mbili yuko natazama, na huyu kafunga anatazama, anacheka kama alofa tu, anacheka peke yake. Akipandisha anaona Qur'an, Qur'an ni vitu anarusha. Ndiyo maisha tunayoishi leo. Unafunga macho yako hauyaziwii. Kusaumu ni kuziwia mikono yako isishiki vya haramu, isichukui vya haramu. Kusaumu ni kuziwia miguu yako isitembelei maeneo ya haramu. Popote unapotaka kutembea, jifikirie mara pili pili au mara tatu tatu, hii sehemu ninayotaka kutembelea, je, ni maeneo yanayomridhisha Allah? Ukiona ni sehemu ambapo pako mambo ya haramu au pako shubha, jiepushe ndugu yangu, jiepushe. Swaumu ni kujiziwia na lolote lile la haramu. Tena sasa kubwa zaidi, kuna watu wanajua swaumu, na hili ndo kosa ambalo wengi wanatumbukia ndanimo, ni kujiziwia ule wakati wafunga tu, kuanzia asubuhi alfajiri, kuchomoka kwa alfajiri hadi jua kuzama. Akishafuturu anajua kama vile vyote vya haramu hivi sasa kwake ni halali. Ndio maana unaweza kukutana familia ya Kiislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wako na sali tarawih, wao wako na jionia seri muziki au wanaona filamu za seri. Mweye subhanallah, hamjui kama tuko mwezi Ramadhani. Sheikh, tumeshafuturu, tumeshafungua. Manake yeye anajua kama utapofungua, ukishafungua yale yote ya haramu sasa hivi yanakuwa ni halali kwako. Vijana, kuna vijana wanaweka ekuteri kwenye masikio yao. Usiku amejikalia tu sehemu, yuko nasikia muziki. Muziki ya nani? Ya Bob Marley. Sasa Sheikh, wewe mwezi Ramadhani unasikia muziki? Sheikh, tumeshafuturu. Sheikh, nani kwa kwambia kama mambo ya haramu yameziwiliwa tu wakati wa kunini, wa kuswaumu? Sheikh, jiziwie mchana na usiku, usionekani katika mambo ya muharramati. Huyu usiku ambao Mwenyezi Mungu amekuruhusu kufungua ni kufungua yale mambo ya halali. Ama haramu mchana na usiku jiziwie nayo. Tusijikuti tunafunga siku ya kiyama tukaambukia patupu. Wako hawa wataufunga sana, lakini hakuna lolote litalowasaidia katika mizani yao kuhusikana na hizo saumu zao. Watukufu wa Islamu, akasema Mtume Muhammad baada ya kusema asiyamu junna, fa idha kana yaumi sawmi ahadikum, fa idha kana yaumu sawmi ahadikum, itapokuwa ni siku ambayo mmoja wenu kafunga, Fala yarfuth yawma idhin wala yaskhab, basi mtu huyo fala yarfuth, ajitahidi asifanyi mambo ya maasi, mambo ya haram, mambo mabaya siku hiyo. Wala yaskhab wala yatakallam bima la yanbaghi, wala siongei mambo ambayo hayana faida lolote. Kuna mtu yuko ndani ya swaumu amefunga kweli, lakini unamkuta kwenye ligala amekaa, yuko na hadisia mechi ya Bayern na PSG, Paris Saint-Germain. Sheikh, hii retour ya Champions League, Neymar hivi ko sawa? Hivi kikosi cha PSG ni chenyewe? Bana, la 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 la, nani alikuwa ameumia lakini amepona. Anakwambia ila wazungu wanakwambia huyu mwaka kwa kweli Bayern inabeba kombe. Sheikh, unamwona huyu kishaenda na maji, yuko ndani ya swaumu, huyu kishaenda na maji. Mwingine amekaa ndani ya swaumu, yuko naongea na wanawake mambo ya haramu. Ni aje sasa baby? Wallahi Ramadhani ikiisha ninakukumbuka baby. Ndani ya mwezi wa Ramadhani mswaumu. Na hao wanawake wasiokuwa na haya, na mimi nakukumbuka baby. Mwe watoto wa Kiislamu mwezi wa Ramadhani mswaumu mnaandikiana meseji za hivi. Allahu akbar. Na si ajabu hawa wanapeana ahadi Ramadhani ikiisha wakafanya machafu. Aliulizwa Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
ni matendo yapi yanayopendwa zaidi na Allah tabaraka wa taala, mapenzi yaliyokuwa makubwa? Sikia jibu la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Mtume anasema adwamuha wa inqal, ni yale matendo ya kudumu japo yawe madogo. Allah anataka kuone umedumu katika khairi japo ni ndogo, kuliko vile ambavyo unavyofanya vingi siku kidogo unaviacha. Jitahidi uwe na matendo yako japo ni madogo, lakini udumu kwayo, zile khairi udumu kwazo. Haya ndio matendo ambayo Allah anapenda. Sasa wewe uko unatoa rendezvous ndani ya mwezi wa Ramadhani, uko ndani ya swaumu, unaandika maneno machafu. Mtume anasema wala yaskhab, wala asiongei machafu. Unamwambia baby laidi, tujitahidi tukutane black and white, lakini baby mimi sijapata nguo. Usijali baby, nitakutumia 200,000. Subhanallah, nia yako Ramadhani iondoke, urudi katika machafu. Hizi ndio saumu zetu tunafunga wengi, si ndio saumu zetu leo? Ramadhani inaondoka, ripoti mbaya zinaenda katika ikulu ya Allah tabaraka wa taala. Ramadhani yako umeiharibisha, si ndio watukufu Islamu? Kuipata hiyo Ramadhani sasa, kuipata hiyo Ramadhani hapa kati hapa, watukufu Islamu, wallahi hii misimu ni misimu ya kheri ambayo yule mwenye akili jitahidi ushikamane na haya masiku yaliyokuwa bora, kwa sababu yakikutoka kusema uyapate bahati, ndugu yangu, bahati. Tutapanga safa ya tarawih ambao tutakaojaliwa kudiriki sala tukufu ya tarawih. Utaona pale palikuwa panasali mzee fulani, maskini fulani alikuwa anapenda kusali pale, fulani maeneo yake. Hata hapa tunayajua, tukirudisha kumbukumbu, kuna mzee fulani kama hajasali hapa bado hajasali. Wako wapi? Wako wapi ndugu yangu? Hii misimu ya kheri ni misimu ambayo shikamana nayo ili ikikutoka huenda ndio ukawa bahati yako ya mwisho, ripoti yako iwe nzuri mbele ya Mola wako. Muda unakwisha, muda unakwisha.
Na mlango wetu, acha tumalizie hadithi ya Mtume insha Allah taala. Ili darsa nikiona muda umekuwa mfupi kusema tulimalize, tatizama siku nyingine tuongeze, kwa sababu tudiriki Ramadhani basi tushafika sehemu kubwa. Kisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saim, ikiwa mtu atakayefunga akabughudhiwa na mwenzie, akatukanwa na mwenzie, mtu anakuja na kutukana, we pumbafu, lofa, we mjinga, muone mtu mkubwa akili hamna. Falyaqul inni saim, mwambie ndugu yangu mimi nimeswaim. Au qatalahu, au akija mtu akakupiga shekhe, fanyia maudhi ya kukuudhi kabisa, jibu lako mimi nimefunga. Na hichi ni kipimo cha imani shekhe. Kuna mtu anafunga, mtu anakuja anambughudhi, anakaa anambughudhi, sinaona we, wallahi wallahi, subiri saa 12 futari ya leo, wewe ndo nitakufuturu wewe. Yaani huyu anajua kama mchana ndo makosa, afu usiku kupigana ni halali, anamwambia nitakufuturu shekhe. Na itapofika saa 12 kuna watu ni washari, anaenda anamtafuta yule mtu, acha tumwendee kule. Subhanallah. Kipimo cha imani ni pale ambapo mwenzako anakuuzi afu ukazuia nafsi yako, anakuletea mabaya ukazuia nafsi yako, anakuchonganisha na watu ukazuia nafsi yako. Huyo ndio uaminifu wa kweli. Falyakul inni swaim. Kisha Mtume akasema, walladhi nafsi Muhammad biyadihi, ninaapa mimi kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la khulufu fammi swaimi atyabu inda Allahi yawmal qiyamati au yaumil qiyamati min rihil misk, harufu ile rehe anayotoa mtu aliyefunga ni bora mbele ya Allah hiyo siku ya Kiyama kuliko harufu ya misk. Asili ya mwanadamu kama hali chochote, kinywa kinatoa harufu mbaya, na ndio maana mtu akiwa msomo akiongea hivi harufu inakuwa nini? Inakuwa kali kidogo. Hii harufu ya mtu mwenye kufunga siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko rehe ya misk. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume akasema, waliswaimi farhatan, na yule mwenye kufunga yuko na furaha mbili ambazo Mwenyezi Mungu atamjalia. Waliswaimi farhatan, sio maneno yangu watukufu wa Islam, maneno ya Mtume. Yule mwenye kufunga yuko na furaha mbili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia. Furaha ya kwanza watukufu wa Islam, yafrahuhuma, atafurahia kwazo hizo furaha mbili. Ya kwanza, fa idha aftara, atapofuturu mwanadamu, Allah atampa furaha ya futari yake pale penye anafungua. Dalili nyingine ama sharhi nyingine, pale atapomaliza swaumu yake mtu anakuwa na furaha, alhamdulillah, tumemaliza mwezi kuupata tena majalla. Hiyo ni furaha ambayo Mwenyezi Mungu anamjalia binadamu. Au ile saa 12 Allah anampa furaha, mtu anaona alhamdulillah, siku yangu leo nimemaliza, malipo na taraji kwake Allah tabaraka wa taala. Wa idha laqiya rabbahu, na hiyo siku ya Kiyama atapokutana na Mola wake, fariha bisaumihi, Mwenyezi Mungu atampa furaha kutokana na swaumu yake, atakuwa ni mwenye furaha siku ya Kiyama. Na hadithi nyingine, wa an Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi ya Sahal ibn Sa'd Mwenyezi Mungu amridhie, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna fil jannati baban, hakika ndani ya pepo mnayosikia hiyo pepo pana mlango mzuri wenye kupendeza, yuqalu lahu arrayyan, huyo mlango unaitwa Rayyan, yadkhulu minhu saimun. Allahu akbar. Huyo mlango utaingia watu wenye kufunga, wale waliokuwa wanafunga. Shekhe, kuna watu Ramadhani mwanzo hadi mwisho hawaleti mchezo, wanafunga kwa kutekeleza mipaka na sheria ya Mwenyezi Mungu. Ramadhani ikiisha, Shawali wako sambamba na somo za Shawali. Shawali ikiisha, Ijumatatu wako sambamba na somo za Ijumatatu na Alhamisi. Shekhe, bedha inaingia, wako sambamba na bedha kila swaumu, hadi unamsabilia ndani ya mwaka siku zake anazokula na alizofunga ndizo nyingi. Wallahi wako hawa watu shekhe. Allah anasema siku ya Kiyama kuna mlango wao haswa ndani ya pepo unaitwa Ar-Rayyan. Wataingia wale watu ambao walikuwa wakifunga sana hapa duniani. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, huyo mlango hapata ingiaga mtu yoyote isipokuwa wao. Yuqalu, patatolewa mnada, nasema aina saimun, wako wapi wale watu wa swaumu? Fayaqumun, watasimama wote kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hapata ingia yoyote humo isipokuwa wao tu. Fa idha dakhalu, watapoingia sasa ndani ya huyo mlango, ughliqa, mlango utafungwa. Falam yadkhul minhu ahad, hapataingia mtu yoyote. Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao. Hii hadithi alipokea al-Imamu al-Bukhari na Muslim. Ndugu yangu, kufunga sio kufunga kama jinsi unavyotaka eti utafunga tu lundi, jeudi, bedha, sijui. Kufunga ni kutekeleza yale ambayo sheria imekuomba ndani ya swaumu za kawaida. Mambo yote ya haramu achana nayo, mambo ya halali yatekeleze. Ukifunga ukatekeleza miko ya swaumu, elewa wewe utakuwa katika wale watakuwa ndani ya nini? Ndani ya huyu mlango ambao unaitwa Ar-Rayyan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.